Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuikamilisha surati Al-Mudaththir, na inshallah iwe tumeweza kuelezea kama apendavyo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi baada ya sura hii inakuja Suratul Qiyama ambayo ilikuwa tuianze leo na kesho mapumziko inshallah pengine. Lakini Suratul Qiyama imekuja hapa kuwa imekuja baada ya sura ya pili kushuka, na hii kama sikosei sura 30 nao kwa 31 labda katika kushuka. Lakini kuna alaka kubwa, kuna munasaba tanasub baina sura hii na sura iliyopita, na kadhalika baina sura hii na surati al-Insan inayofuatia, hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Bila pingamizi la yeyote katika wafasiri, hakuna aliyepinga kwamba hii sura imeshuka Maka. Naam, imeshuka Maka, na sura hii imeanzia kwa kiapo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyaumil qiyama, kiapo hichi na hapa kwa siku ya Kiyama. Na katika sura zenye kuanza kwa la uqsimu ni ya pili, suratul Balad, la uqsimu bihadha albalad. Bila shaka sura hizi mbili lazima kutakuwa na mahusiano, tanasub, kunasibiana huku na kule, ili inshallah tutatizama katika tunapoenda kwenye tafsiri. Lakini kilichonivutia leo nitakuzungumzia hii wala uqsimu bin nafsi lawama. Viapo vyake hapa ni viwili. Cha kwanza ni yaumul qiyama, na ya pili nafsi lawama. Anaapa Mwenyezi Mungu kwa ile nafsi inayojilaumu, kwa nafsi inayojilaumu. Na nafsi inayojilaumu, nini alaka baina kiapo cha kiyama na nafsi yenye kulaumu? Bila shaka nafsi yenye kujilaumu anajua kwamba huko unakokwenda kuna kiyama, ghairi ya wale wanaopinga wakasema hakuna kufufuliwa, baada ya kushakufa tukageuka mafupa, tutarejea tena baada ya mafupa yote kuoza ukageuka kama mchanga, tutafufuliwa tena. Na ndio kwa maana hata kiapo chenyewe kwamba nafsi ile inayomwogopa Mwenyezi Mungu na yenye kufanya maasi wakati mwingine basi inajilaumu, na hata ikiwa haifanyi maasi inajilaumu kwamba anaona siku zote hajatekeleza wajibu wake kama ipasavyo, bado mukassir, amepunguza sana katika utendaji wa mambo mema, anailaumu nafsi yake. Lakini kutazama alafu ikiwa kwamba ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, anafikiri binadamu kwamba sisi hatuwezi kukusanya mifupa yake. Kwa nini siseme mwili basi, nasema mifupa? Kwa sababu ushindani wao hao makafiri wote kwamba tukishageuka idhaman wa rufatan, aidha kunna turaban wa idhaman, tukishageuka mchanga na mafupa, aidha kunna idhaman nakhira, baada kila tushakuwa mafupa yalikishaozeana. Wadharaba lana mathalan wanasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayefufua mafupa nayo yanavurugika vurugika mafupa yenyewe? Vipi tutageuka tena, tutarejea tena mafupa yakazane tena na nyama vishe mafupa na haya katika jumla alikuwa akiyapinga, hatuendi huko, tutazidi kuelezea, lakini tunakuja katika hii wala uqsim bin nafsi lawama. An-nafs, kama tunavyojua nafsi ina maana kadha katika Qur'ani, licha kwamba imetajwa mara nyingi na pia na maana nyingi. Tutazama baadhi ya maana iliyotajwa.
Lakini aina za nafsi iliyotaja katika Qur'ani hapa, moja nafsi lawama, na wenziwe nafsi lawama kuna nafsi almutmainna. Ya ayatuha nafsi almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nafsi mardhiya imeridhika na kila jambo, yuko mwenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, na nafsi hii yenye kumridhisha Allah ataambiwa rudi kwa Mola wako radhiyatan mardhiya, wewe mwenyewe utakuwa radhi na umeridhisha Mola wako ameridhika na wewe, fadkhuli fi ibadi, ingia katika kundi la waja wangu wema wanaokwenda peponi na wewe, wadkhuli jannati, na wewe ingia peponi. Hii ni nafsi mutmainna. Ama nafsi lawama, nafsi lawama, kuna waliosema kwamba hii nafsi lawama ni nafsi nzito zaidi kuliko mutmainna, kwa sababu ishapitia stage ya tumaina. Hata hivyo anajiona bado hajampa haki yake Allah, anajilaumu kwa nini hawezi kuzidisha zaidi, anajilaumu. Jua kwamba ni nafsi ambayo imetulia yenye utulivu, lakini lawama. Lakini wengi wanasema kwamba la, alnafsi almutmainna inajua nini wajibu wake nafsi hii, na inajua nini afanye ili kwa kupita katika njia ya Mwenyezi Mungu, kutoka kabisa nje ya njia yake na ridha zake, basi ile imetulia kabisa mpaka itwe ya ayatuha nafsu almutmainna. Allawama, mwenye kufanya kheri na wakati mwingine wafanya makosa, lakini nafsi ambayo lawama hii kila kifanya jambo la haikai katika hali moja. Anasema kifanya jambo anahisi yeye mpungufu, anaomba Mwenyezi Mungu, anaomba msamaha, anaomba maghfira kwa wingi, tauba kwa wingi, anajilaumu nafsi yake, kwa nini mimi siwezi kufanya zaidi kuliko hivi? Jua kwamba anajitahidi sana, lakini binadamu udhaifu wake wakati mwingine pia hutokezea akafanya makosa kwa kusudia au kwa kutokusudia. Lakini wale wanavyosema hii nafsi la tathbutu ala halin, haithubutu katika hali moja tu kama ile mutmainna iliyotulia. Kwa wale waliosema mutmainna bora kuliko lawama, hizi zote nafsi mbili inshallah za peponi. Allawama anajilaumu, kwa hivyo anaomba maghfira kwa wingi, anastaghfir kwa wingi, anajitahidi kuongeza amali njema, na kwa hivyo inakuwa nafsi ya peponi. Na nafsi lazima ijitese kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufikia stage ile ambayo ya kumridhisha Allah. Wanaoinuka usiku masaa mangapi, wakakaa wakasali, wakalia, wakanini, wanajilaumu kwamba ya laiti kama naweza time yangu yote nikaweka kwa ajili ya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyeniumba na kunipa neema zote na rehema zote hizi, na mimi ndio nimelipa nini kwake? Wala sijafanya kitu. Yumo katika kujilaumu, fi taksir, kwamba yeye ni mpungufu. Hii ndio nafsi lawama. Lakini mara nyingi wanasema kwamba nini? Kwamba hizi nafsi zote mbili, ikiwa mutmaina iliyotulia kabisa, inajua kwamba inarudi kwa Mola wake, na ilhali ikiwa katika yuko kumridhisha Mwenyezi Mungu, na hii nafsi mutmain allawama ambayo la yujibuha ayi shay fi hayatiha, hakuna jambo lililo nini likomfanya akaridhika 100%, yumo bado katika kujilaumu, yote kwa ajili ya kutaka kutakarab na Mwenyezi Mungu. Naam. Au wengine lawama katika stage ya chini kabisa, mutaqallib daiman, nafsi mutaqalliba inageuka geuka mara hivi mara hivi. Kuna mtu mara anasali mara arudi kwa Mola wake, mara analewa mara anaacha mara nini. Pia anajilaumu yule mtu akarudi kwa Mola wake, anaona uchungu kwamba amefanya makosa. Lawama za stage za chini, wallahu alam. Taban hii baadhi ya maelezo kwa namna gani mtu anavyoona makusudio ya ibarat, maneno haya, mustalahat yaliyotumika alqurania namna gani. Lakini ile nafsi iliyokuwa mbaya, al-ammaratu bisu, an-nafsu al-ammara bisu, nafsi yenye kuamrisha binadamu fanya uovu, fanya uovu, mpaka ikawa nafsi hii ikampeleka mtu katika moto, katika jahannam, waliyadhu billah. Kwa sababu nafsi ina nguvu kuliko akili ya mtu. Nafsi ile inamfanya na mbao zake ziwe nini, mapendekezo yake makubwa zaidi, hata hajali kwamba anafanya maasi, hajali kwamba anamghadhibisha Mwenyezi Mungu, yumo katika uovu. Kwa hivyo nafsi al-amara Sio al-amira, nafsi al-amira, la al-amara kwa shadda bitashdid, namna gani nafsi ilivyokuwa na nguvu ya kuamrisha kufanya su, kufanya sayiat, kufanya maovu. Hii ndio nafsi al-amara bisu. Na wengine wakasema kuna nafsi radhia na nafsi kamila iliyokamilika kila kitu, ambayo inakwenda sambamba na mutmainna. Lakini ukitizama leo tunaizungumza nafsi zaidi, inshallah. An-nafsi fi al-Qur'ani kwa maana kadha kadha, kama tulivyosema, kuna nafsi inaleta maana ruh, arruh. Tunakuta aya inasema nini? Nafikiri Al-An'am aya 93, wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhab alhun. Alhamdulillah. Ndio kama inavyosema aya, walau tara idh dhalimuna fi ghamarati almaut, na leo ungeliona madhalim wanavyokuwa katika hali ya nini, mahangaiko ya mauti, sakarati almaut, fi ghamarati almaut. Wakati huo tena time ya kutekelezaji, atanfidh, execution time yake, walmalaikatu basitu aidihim, na malaika tayari wamenyosha mikono yao wakiwaambia nini? Basitu aidihim, walmalaikatu basitu aidihim, wakiwaambia nini? Akhriju anfusakum. Wataambiwa nini hapo? Wakiwaambia zitoeni roho zenu. Arruh bimaana alnafsi bimaana ruh hapa, zitoeni roho zenu, akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhab alhun, leo basi mtalipwa jaza yenu adhabu ya fedheha kabisa. Kwa nini? Bima kuntum taquluna ala Allahi ghairi alhaq, kwa yale mliokuwa wakisema juu ya Allah subhanahu wa ta'ala maneno yasiyokuwa ya haki. Wa kuntum an ayati tastakbirun, mlikuwa mkizifanyia kiburi ishara zake, ayati zake Mola. Kwa hivyo ruh hapa, nafsi inakuwa nini? Roho ya mtu. Ndio hapa inakuwa ya ayatu nafsu almutmainna, inakuja ya nini? Ya ayatu nafsu almutmainna, ewe nafsi iliyotulia, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako. Na inakuja maana pia katika aya ya surati Zumar aya 42 nafikiri inasema nini? Inasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu anafisha nafsi inapofika wakati wake, wakati wa kufa na inapolala, wallati lam tamut fi manamiha, na zisizokufa katika kulala kwake, kwa sababu akasema kulala ni kufa kudogo, almautati sughra. Kwa hivyo fayursil, anaendeleza ile ambayo nini hajaipitisha hukumu yake ya kuitoa mpaka ajali musamma, anaamka na kulala na kuamka mpaka ikifika siku yake. Roh nafsi kama hiyo ndio tumeona Allah yatawaffa al-anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsika allati qada alaiha almaut wa yursilu al-ukhra ila ajali musamma. Hii tushaona aina moja. Aina nyingine an-nafsi bimaana ahli al-iman wa ahli sharia, wanaofuata sheria wakaumini. Kwa hivyo hawa kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika aya mwisho wa surati Tauba, anasema nini? Laqad jaakum rasulun min anfusikum, nafsi yenu maana nini? Kama nyinyi watu wa dini moja na sheria ya Mwenyezi Mungu mnafuata, na yeye akawa ndio kiongozi wenu. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kwa hivyo ukitizama aya kama hii au kama aya nyingine, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, wakati Mwenyezi Mungu alipopeleka mjumbe mtume kama wao wenyewe nafsi yao watu. Au naikuta aya wala taqtulu anfusakum, msijue nafsi zenu. Na hii muona kwamba nafsi ni aina watu wenye kufuata namna moja Nafsi yenyewe watu wenyewe, lakini pia inakuja bimaana al-insan, al-nafsi bimaana al-insan, nafsi badala ya kusema insan binadamu, unasema nafsi yake. Kama inakuja wattaqu yawman, icheni siku ambayo la tajzi nafsun an nafsin shay'a, hakuna yeyote nafsi inaweza ikamsaidia nafsi nyingine, hakuna mtu anaweza kumsaidia mwenziwe. Na pia nafsi bimaana al-insan, mtu wenyewe binadamu. Anasema wakatabna alaihim fiha, na tukaandika na amri zetu tukaweka na sheria zetu, anna nafsa bin nafs, kwamba kila mtu kwa mtu, akiua mtu naye anauliwa, nafsi kwa nafsi, mtu kwa mtu, binadamu kwa binadamu, Au waman qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia, na yote anayeua nafsi bila kwamba yule mtu kaua, kwa hivyo analipizwa na yeye kisasi cha kuuliwa. Anayeua mtu yote bila kuwa yule mtu ameua mtu mwingine, kulipiza kisasi. Waman qatala nafsan bighairi nafsin, au amemua mtu kwa ufasadi tu, kwa uharibifu, fil ardhi, katika kufanya katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia, kama kwamba ameua watu wote. Hii bimaana nafsi, bimaana nini? Al-insan. Na nafsi bimaana nini? An-nafsi alladhi khalaqakum min nafsin wahida, bimaana nini? Watu wote. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, bimaana nafsi wahida, bimaana nafsi moja, huwa Adam alayhi salam. Kwa hivyo nafsi inaleta maana hapa Adam. Ittaqu rabbakum, ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, khalaqakum min Adam. Kwa hivyo nafsi wahida hapa inakusudiwa nani? Adam. Wa huwa alladhi anshaakum min nafsin wahida, aya nyingine, na yeye ndiyo alikuumbeni kutokana na nafsi moja, wa huwa Adam. Kadhalika kama tulivyoeleza hii nafsi kwamba ni ruh na nafsi kwamba binadamu mwenyewe. Hapa kuna nyingine, ile dhati ya Allah, ya Allah mwenyewe kaitumia dhati Allah kwa sababu nini? Kwamba ni maana yake nafsi. Wa yuhadhirukum Allahu nafsah, na anakuhadharisheni mwenyewe nafsi yake Mola. Hii nafsi ilahia mwenyewe katumia wa yuhadhirukum Allahu nafsahu, mwenyewe Allah anakuhadharisheni. Ikiwa hadhari kutoka kwake, si kwa njia ya malaika, kwa njia kwa tahadhari kubwa sana hii. Wa yuhadhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. Wa yuhadhirukum Allahu nafsahu. Hata hivyo, wallahu raufun bil ibad. Aya mbili zimekuja katika kuelezea mwisho wake, anakuhadharisheni mtakwenda, mtarudi kwake, ila Allahi al-masir. Anakuhadharisheni mjue kwamba nini, Mwenyezi Mungu anakutakieni rafa, upole, anakufanyieni, anakutakieni rehma, ndio kwa maana anakuhadharisheni. Kila mmoja itamana. Kwa hivyo nafsi hapa bidhatu dhatul ilahia, dhatullah, na pia inakuja dhat nafsi insan dhatuhu, naita maana hiyo. Au النفس bimaana nini? Bimaana alqalb, moyo. النفس بمعنى القلب. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. ولقد خلقنا الإنسان، na kwa hakika tumemuumba binadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, kitu gani kinachomshawishi katika nafsi yake, katika nini? Katika moyo wake. Na sisi tunajua yote haya kwa sababu nahnu aqrabu ilayhi, kuliko hata hablil waridi yake, ile ule mshipa wa kuvutia pumzi wake. Zama hajatumia mshipa wote ile wa pumzi, chapu kikatwa hamna maisha. Kwa hivyo maisha yako yote yanategemea hablil waridi. Unajifanya nini? Unajitia katika maafa bure na nini kwa kukabili moto wa milele baadaye. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min habli alwarid. Hii maana yake nini? Alqalb. In yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus. In yattabi'una illa dhanna, katika sura An-Najm. In yattabi'una illa dhanna.
nini alakum dhakara untha in hiya illa asma'un samaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Haya majina Lata wal Uzza na Hubal na Manata na nini, haya masanamu yenu mkaita jina yenu haya nini, hana dalili yote kwamba Mwenyezi Mungu ameyashusha hayo. Ma anzala Allahu biha min sultan. Lakini hawa in yattabiuna illa dhanna, kudhani kwao basi, wama tahwa al-anfus, na nyoyo zao zinapotaka kufuata basi, inaopendelea jambo katika nyoyo zao wanafuata. Walaqad jaahum min rabbihim alhuda, na hali hidayah imewajia hawataki kuifuata, wameshika tu katika kufuru yao. Kwa hivyo hata inakuja ile maana al-india, inda Allah, inda, ndani ya mtu, hadha mawjud indaka, hai kwako wewe ipo kwako, kwa Allah, kwako binadamu. Tazama kauli aliyosema Nabii Isa alayhi salam wakati alipoambiwa kwamba anta qulta linasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, nifanye mimi na mamangu, mimi ndio Mungu na mamangu Mungu. Qala subhanak mali haijanipasikia mimi kusema hayo, kasema sijasema ya Rab, na unajua sana, taalamu ma fi nafsi ma indi, yale yalikuwa indi kwangu mimi ndani, taalamu ma fi nafsi wala a'lamu mimi wala a'lamu ma fi nafsika, india inda Allah wala inda al-insan, ile ndani kwake bana, wala a'lamu ma fi nafsika, la sijui yalikuwa katika nafsi yako, sijui kabisa. Kwa hivyo taalamu anta ma fi nafsi. Kwa hivyo ungekuwa umesema ungelijua tu ya Rab, sijasema hivyo kwamba waniabudu mie. Na hii hoja itakuwa siku ya Kiyama hii, waambiwe taalamu ma fi nafsi, taalamu ma fi nafsi, innaka anta allamul ghuyub, bila shaka. Na kwa hivyo nafsi ziko kama alivyosema almutmainna wallawama walammaratu bisu walradhiya. Na ukitizama hizi nafsi namna zilivyokuja katika Qurani, tizama nafsi vipi zilivyoelezwa. Watu wamekusanya hizi kwa mtu kutaamal, kukaa kuzingatia yaliyokuja, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-An'am, faman absara falinafsihi. Aya ngapi? 104 sura Al-An'am. Akatazama, akachunguza, akatazama haki ilipo, basi anajifanyia nafsi yake mwenyewe, sio akajifanya kama ndo haoni tu anakwenda tu ovyo. Atizame kwa akili yake, absara bilqalb wa bilaql, atizame ukweli uko wapi, akafuata. Waman amila salihan falinafsi, kwa nafsi yake dhati. Zama maana zimekuja man amila salihan falinafsi, Mwenyezi Mungu hataki kitu. Katika sura Al-Jathia inaipata aya 15. Waman shakara fa innama yashkuru linafsi, mwenye kushukuru anashukuru nafsi yake, au sio? Katika sura nini? Sura Luqman hiyo, waman shakara fa innama yashkuru linafsi. Na kadhalika waman tazakka fa innama yatazakka linafsi, anataka kujitakasa basi hamtakasii mtu mwingine, anajitakasia nafsi yake mwenyewe. Atizame, anataka moto, anataka pepo, lazima usimame mwenyewe. La taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakaye kubebea dhambi zako siku hiyo, kila mmoja atabeba mwenyewe. Na walaysa lilinsani illa ma saa, walaysa lilinsani illa ma saa, hapati chochote ila kwa ile aliyoendea mbio mwenyewe. Ikiwa katika kheri atapata, yasa li nafsihi, na akiendea shari atapata mwenyewe, hambebeshi mtu. Kwa hivyo waman tazakka fa innama yatazakka li nafsi waman jahada fa innama yujahidu li nafsi, katika sura Ankabut aya 6. Anachukua juhudi yoyote katika jambo lote, katika ibada, katika fi'l khairat, katika chochote kile. Waman jahada fa innama yujahidu li nafsi faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi, anayetafuta hidaya anaitafuta ile na kuihangaikia, anahangaikia nafsi yake. Surati Namli aya 92. Alafu waman yabkhal fa innama yabkhalu ala nafsi, anayefanya ubakhili na afanye, kwa sababu ubakhili utampeleka mtu motoni. Namna gani waaqamu salata wa atu zakata wanavyohimizwa na Mwenyezi Mungu, mambo mawili yaende sambamba, hii kwa ajili ya muda wako kuirakibisha mambo yako mbele yake, na hii kurakibisha baina yako wewe na mujtama, na watu jamii unaoishi nao. Kwa hivyo innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Ndio sababu moja katika sababu kubwa za kwenda nini, za kwenda motoni. Katika haya mambo mawili yanabeba 50-50. Hakuwa hamwabudu Mwenyezi Mungu wala halishi maskini. Alaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim, imetangulizwa. Alafu wala yahuddu ala ta'ami miskin, alafu ndio failul musallin inafuatia. Kwa hivyo waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi, Surat Muhammad hiyo. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi, kisha Muhammad inakuja Surat Fath, inafatahna. Waman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi, anayevunja ahadi na Mwenyezi Mungu akaenda kinyume naye anajifanyia nafsi yake. Nafsi nini? Kuvunja ahadi. Waman awfa, anayetekeleza bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima, anayetekeleza ile aliyomahidi Mwenyezi Mungu basi atampa ajira kubwa sana, atampa jaza kubwa, malipo makubwa sana. Na waman yaksib inma la faman yaksib ithma fa innama yaksibuhu ala nafsi, mwenye yote mwenye kuchuma dhambi anaichumia nafsi yake. Waman yaksib ithman, Surati Nisa aya 111. Waman yaksib ithman fa innama yaksibu ala nafsihi, nafsi yake mwenyewe. Utizama hizi ayati tulizozipitia hizi, nafsi inabeba masulia kubwa. Ili tunapokuja kueleza wala uqsim binafsi lawama hii, utazama nafsi za pande zote kama hayo tunaelezea pia. Tunajua kwamba haya kutokana na aya hizi unaona masulia alfardia, kila mtu anabeba masulia yake, kila mmoja anabeba jukumu lake, nafsi yake na natija yake, matokeo yake atayajua mwenyewe. Kutaka kufuzu siku ya Kiyama au kufeli, ni hii ni project yako mwenyewe unaitayarisha kwa ajili ya kusimama alwaqf inda Allah, amama Allah, katika hapo kusimama mbele yake katika siku ya Kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, watakusimama mbele ya Mola wako, unajifanyia nafsi yako. Kwa hivyo ujue kwamba hutokuwa upungufu wako, hutokuwa na udhur kutoka nje ya njia anayotaka Mwenyezi Mungu, hutokuwa na udhur kwa sababu utajifanyia nafsi yako. Jitahidi upate kufuzu, na ukifuzu pepo, kwa sababu kanuni ya mahakama siku ya Kiyama, siku hiyo utapofunguliwa mlango wa mahakama, basi siku hiyo malafu yote, mafaili yote, hakuna siri siku hiyo, utawekwa wazi kabisa. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, tutawatolea vitabu vyao, tutaviona vimewekwa wazi kabisa, vinasomwa, vimetandazwa, kila mmoja ataona. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, alafu tutaambiwa iqra kitabak, iqra kitabak, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, inakutosha mwenyewe, utajihesabia mwenyewe, utaulizwa ukiri mwenyewe. Kwa hivyo hakuna malafu ya siri yamefichwa ya ndani, confidential hakuna confidential siku hiyo, kila kitu kitawekwa wazi. Alhudhur tahta hirasa mushaddada, watahudhurishwa tena na maaskari wamekuzunguka kila pahala, pingu za kila pahala. Watambua iqra kitabaka kafa binafsika alyawma hasiba wajaat kullu nafsin maaha saiqun wa shahid, kila nafsi itakuja sasa kama shahidi katika Surat Qaf. Yani kuna ulinzi wa hali ya juu kabisa, kila nafsi italetwa pamoja nini, ikibururu hasa, kuna shahidi na kushuhudia kila alilofanya. Wa dhulm, hakuna dhulma siku hiyo, hakuna dhulma. Wama ana bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu anasema hivyo, hakuna dhulma, hadhulumiwi mtu siku hiyo. Wama ana bidhallamin lilabid. Tena wala usitegemee kwamba utapata watu jamaa, shemeji, mjomba, baba, mama, dada, kaka, rafiki yako, mpenzi wako, hakuna.
Sinaambiwa yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani, wote wanakimbia na wewe unawakimbia. Hakuna, hamna fidia siku hiyo. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmidhin bibanihi, watoto wangu fidia hakuna. Taibu wa sahibati, mke wangu hakuna. Taib wa akhi, kakangu hakuna, hakuna kabisa. Wala jamaa zake wa ashira yake na watu wake na jamaa, hakuna kabisa, hakuna hata mali ya dunia yote na kila kitu hakuna. Siku hiyo hakuna anayekutetea. Utaambua basi, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Wala usifikiri kama utatoa rushwa au utatafuta wasta kidogo upitishe mtu akusaidie. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Waman fil ardi jami'an thumma yunjih, watoa kila kilichokuwa ardhi yote, treasure zote na mali zote za dunia zimokoe, atambua kalla innaha ladha, moto tu unamsubiri. Kwa hivyo la yujadu tashabuhu alasma, usifikiri kwamba jina langu mbona umekosea, sio mimi. Kuna watu mpaka leo wanakwenda immigration au pahali wanakwenda airport, wanaambia la, wewe bwana unatakiwa wewe, wanakwenda nachekiwa kwamba jina mtashabiki, huyu mtu huyu alidhaniwa fulani, kumbe sio wewe. Kisha tazamwa zaidi tena, hamna kukosea bwana. Kila mmoja anapewa passport to heaven, passport to hell. Kila mmoja passport yake inampeleka hiyo njia tu. Hakuna tashabuh asma. Wama kana rabbuka nasiya, wama kana rabbuka nasiya, hasa hao Mola, kila mmoja atampeleka pale anapostahili kwenda. Alafu kisha kila mmoja atapokea hukumu yake na result ya mahakama kwa mkono, akipoa kulia kulia, akipoa kushoto kushoto. Faama man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, na yule mwingine wakipewa vishimali au waraa wa dhahri fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Hatari. Fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, hataki apewe, wala adri ma hisabi, wala ya laiti ingekuwa sijui chochote habari hesabu yangu. Ya laita kanat alqadhi, ya laiti ingekuwa amekwisha mambo haya, yamekwisha mambo yapo, yataanza upya na ndo milele tena. Hatari. Na tena usifikiri kwamba imepitishwa hukumu fi in absentia, kwamba hayupo, lakini anahukumu wewe ujua kwamba hayupo. Hayupo, anahukumiwa hivyo, hakuna. Kila mmoja atasimamishwa, yauma tashhadu alaihim, la nasema nini? Hakuna nini, wa in kullu lamma jami'u ladaina muhdharun, wote watahudhurishwa kwangu. Hakuna mmoja hajaja bado, mmoja kenda choni, sijui mmoja kenda nini, mmoja anaumwa, hakuna. Wa in kullu lamma jami'u ladaina muhdharun. Hakuna tena basi unakata epili, sio? Duniani kakata epili, kwa Mwenyezi Mungu akata epili nampelekea nani? Alikuwa adil na mwenye kuhukumu kwa uadilifu kuliko Allah mwenyewe. Hakuna ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallami alabid, hapabadilishwi kitu kwangu mie. Tena basi hakuna mashahidi wa uongo, na hapa na hapa kwamba kweli unasema yote ni haki, kumbe na shahadati zur. Mahakama kaapa kwa Qur'ani anasema uongo mtupu. Au unafikiri siku hiyo unaweza kufanya jambo hilo? Thubutu. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim, ndimi zenu, ndimi zao na mikono yao ndio itatoa ushahidi. Aya, nabii utasema uongo kwa niaba ya mwili wake mwenyewe mtu? Haiwezi. Subhanallah, hakuna malafu nini mafaili yatakuwa yamesauliwa nyuma, kuna uporo bado umebakishwa ndani ya nini kule. Ahsa Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu anaweka kila kitu kwa mpangilio kabisa, na kila kitu kinadawiniwa na kuandikwa. Tena basi na mizani ya kupimia, sio mizani inafanya makosa midogo, percent 0.011% makosa, lakini very sensitive mizani hii ya Mwenyezi Mungu sensitive 100%. Wanadhau almawazina alqist liyawm alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habati min khardal ataina biha Wakafa bina hasibin. Maneno mazito. Nadau almawazin alqist, tunaweka mizani ya uadilifu kabisa. Kwa ajili ya nini? Yaum alqiyama, siku hiyo. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi chochote. Wa in kana mithqala habati min khardal, hata chembe ya khardali ndogo basi apunguziwe mtu. Hiyo yote ataina biha, tutaihudhurisha mbele yake mtu. Wakafa bina hasibin, natosha sisi kwa ndio wenye kuhesabu. Hapa Allah amri yake hiyo. Kwa hivyo rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam. Haya, inatosha kwa leo inshallah.